Bwana mtazamaji wa KIDANISTARS, msemaji wa Simba Haji Sunday Manara alifanya ziara na kuongea na vyombo vya habari hapa nchini hivi karibuni. Amesema timu yake ya Simba kuwa inaingiza fedha zaidi ya shilingi milioni 30 kila mwezi kama gawio kutoka kwa fedha ya mwekezaji. Bwana, fedha inayotakiwa kutolewa na mwekezaji ni shilingi bilioni 20 ili amiliki sehemu ya asilimia 49 ya klabu hiyo. Na mnukuu katika hiyo interview ambayo alifanya, anasema Simba ishaanza kupokea sehemu ya gawio au ziada, lakini kuna fedha tunapata kutoka katika fixed account. Mfano, ukiweka milioni 100 kuna kiasi fulani unapata. Sasa kwa fedha iliyowekwa sisi tunapata na inatusaidia katika masuala ya mishahara. Sisi niseme nia ya mabadiliko ipo na kubwa. Sasa Simba inakula fedha gawio kutoka katika fedha tuliyokubaliana iwekwe kama sehemu ya Simba, anasema Haji Sunday Manara. Nimesikia hili limeibuliwa na haya ndio majibu yake, na huenda wengi hawajui kwa kuwa hatujasema. Tunapata fedha hizi nyingi, na kwa mwaka kupitia gawio hilo tunaweza kupata angalau shilingi bilioni 1.5. Nilimsikia kiongozi mmoja anasema bajeti ya mwaka ni shilingi bilioni 5 au 6 hivi. Ndio maana anasema hii yetu haitoshi, ndio maana tunaendelea kujiboresha kwa lengo la kutunisha mfuko na kufanya klabu iweze kujiendesha kwa uhakika. Bwana, pia Haji Sunday Manara hivi karibuni alifanya ziara barani Ulaya. Anafunguka anasema, kwanza nilikwenda kama balozi wa La Liga, hii ilikuwa ni Hispania. Baadaye nikaanza ziara ya nchi mbalimbali kuhusiana na masuala ya kampuni yangu. Nina kampuni inayojishughulisha na masuala ya promotion. Lengo ni kuungana na mawakala kwa ajili ya kupeleka vijana barani Ulaya. Nilianza Ufaransa nikakutana na mawakala wakubwa na baadaye nikaenda Ubelgiji ambako sikufanikiwa sana kutokana na corona kuwa imekolea. Anasema Manara na kuongeza, Ujerumani sikufanikiwa sana, lakini nilialikwa na klabu ya Hamburg. Sikufanya, lakini nilialikwa kwenda kuzungumza na rais wa Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge, lakini sikuweza kukutana naye kutokana na swala la corona, hivyo tumekuwa tukiwasiliana zaidi kwa email. Anasema pia nimezungumza na mawakala wa hapa Tanzania, wana hamu ya kuungana na mimi katika hili. Kuna ile timu aliochezea baba yangu kule Uholanzi, nayo iko tayari kuchukua watoto, lakini walikuwa na masharti magumu kidogo, kwa kuwa wanataka ukiwapeleka kule watoto basi wahudumie kwa maana ya makazi na malazi, anasema Haji Sunday Manara. Bwana, hayo ndo majibu ya Haji Sunday Manara baada ya moja ya kituo cha redio hivi karibuni kuibua swala la bilioni 20 alizoahidi Mohamed Dewji Mo kwa klabu ya Simba kama mwekezaji. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.